Na hapa wapo na sehemu nyingine wapo, lakini sio wale wanaotoka kule kwenye kompyuta wanakuja na magari wanapiga picha hivi. Inataka
Kwa hiyo una uhakika kabisa kuna
watumie nini hii communities, wale wanaoishi pale kujua kwamba huyu sio raia, huyu sio raia, sio raia. Na ndio maana huko naona vinakawia.
Walikuwa wafanye hivyo
Wapi tena? Eti jamani walikuwa wanafanya hivi.
Kwa hiyo una uhakika kabisa kuna wengine wamejiandikisha sio Watanzania.
Wapo, ila mimi siwezi kuwajua, lakini wapo.
Na tunasema haki, kitambulisho ni haki ya Mtanzania. Hiyo tumeizingatia. Hata kama umejaza ile fomu, sio lazima upate kitambulisho. Tutakapokuja hapa kugawa vitambulisho, ukikosa ujue bwana huyu wewe sio raia wa Tanzania. Kwa sababu kwenye lile kundi la kuwahoji walikuwepo watu wa uhamiaji, sio yale makompyuta ndio walikuwa anahoji. Yale makompyuta alikuwa anaingiza tu zile taarifa. Kwa hiyo kulikuwa na watu wanahoji. Lakini nitoe masikitiko yangu kwa nyinyi wananchi wa Muhange, kama kweli ulikuwa unawajua hukuja kutupa taarifa mpaka wale wakajaza, basi na wewe ni mmojawapo. Unasemaje? Usife. Bado kuna nafasi kwa yoyote anayehisi kwamba kuna fulani alijiandikisha sio Mtanzania, tuletee taarifa. Niletee ofisini pale jina kwa mkuu wa wilaya, huyu sio Mtanzania lakini na uhakika alijiandikisha. Tutaenda kuipitia ile fomu. Tukiona haina alama ile tuliyoiweka kwamba sio Mtanzania, tutamuita tumhoji kwa mara ya pili. Wala haina shida, wewe tuletee taarifa. Na kama ulikaa naye muda wote huo umenyamaza kimya, inawezekana na wewe tuna wasiwasi na wewe bwana. Unasemaje hapo? Hapo vipi? Hapo vipi? Sema sawa.
Wasiwasi wa kutokuwa raia. Mimi.
We 100% ni Mtanzania.
Mia, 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 mia.
Sasa wewe ulikuwa unakaa na mtu ambaye sio Mtanzania, kwa nini ulinyamaza kimya?
Sio haki yangu ya kumsema. Sio haki yangu ya kumsema.
Kwa nini unanyamaza tu?
Sijapata elimu ile ya kuelimishwa kwamba ukitaka kufanya hivyo na hivyo ufanye hivyo. Ila kwa vile TAKUKURU amekuja.
Haya, elimu ndogo basi.
Ya, zile fomu zenu serikali itazishughulikia. Maafisa wahamiaji walikuja hapo walifanya kazi yao.
Anasema elimu yeye hajapata kwa sababu yeye anaishi na mtu wa nje, anaona sawa tu.
Kwa wakazi wa Muhange ambao mmepakana na raia wa kigeni ambao ni wengi na mnawapokea kila siku, mnafanya nao shughuli zenu, mna nani, mnashinda nao, wanafanya shughuli, wanarudi, wanakuja. Kitaratibu kiserikali unapaswa kuripoti mtu katika ofisi za serikali. Kuna uhamiaji, kuna ofisi za serikali ziko hapa. Kwa mtu ambaye sio raia wa Tanzania unatakiwa kupeleka taarifa. Ingawa uhamiaji tuko mbali wilayani, lakini taarifa tutazipata, tutazifanyia kazi. Kukaa na mtu ambaye sio raia wa Tanzania bila kutoa taarifa leo ni makosa.
Umesikia mzee?
Mnapokea Warundi wanafanya kazi majumbani kwenu bila serikali kutoa taarifa ni makosa. Ukikamatwa wakati wote sisi tutakuchukulia hatua.
Kuoleana.
Vijana hapa mmeoa vijana wadada kutoka Burundi wengi tu. Pale wilayani kuna register ipo, njoo jiandikishe afu tutakupa ushauri. Sawa? Hatutafukuza mke wako. Lakini hamtaki kuja. Kuna register pale, mimi fulani fulani nimeoa dada wa Kirundi, sawa? Tutakushauri akachukue passport, afu tutakuelekeza taratibu nyingine. Lakini tunawaambia hivi kila siku, lakini hamtaki kuja na mimi navunjika moyo. Kama umeoa Mrundi, karibuni Kakonko, naandikisha jina lako, nakupa ushauri, zile taratibu nazikamilisha.
Hasa haya, hasa babu. Babu wewe na wewe umechukua mdogo mdogo kutoka jini.
Registration ndio nilikuwa nasubiri. Kama nimeshasikia kuna registration, ukienda kuchukua kule bini. Mimi hata tomorrow I must go there.
Binti.
Naenda. Tafuta angalau.
Na uchukue kabinti.
Hey.
Nataka tuwatambue.
Kwa hiyo babu, unataka kuniambia bado unataka tena kabinti?
Hey.
Si kata kusumbua.
Kata nisumbuaje?
Binti. Si atakusumbua, atataka kwenda disco.
Wale ni nani hii? Wale ni kama kifurahisho. Mwanamke Mdogo hata kile ni kifurahisho cha kukufanya wewe uendelee kugrow na uendelee kuishi. Sasa wewe huna mke, huna nini, unategemea kwamba utaendelea kuishi. Kwa hiyo nikichukua hako kadogo kadogo, kama naweza kukuhudumia, kwa nini sichukue? Kuna wengine ni wazee lakini wanashinda hata vijana. Mimi ni mganga. Mnasikia jamani? Mimi ni mganga. Kuna vijana ambao bado ni wadogo sana lakini bado wanakula vile vidonge vya kuongeza nguvu. Sawa?
Vya kuongeza nguvu.
Vya kuongeza nguvu wanatumia. Lakini kuna wazee wengine hatutumii. Sasa why? Kwa nini nisiende nikachukua?
Haya, asanteni jamani.